Na ukifuatia hiyo channel unakuta huyu mama ni Mansolo. Sasa wewe unayetafuta pengine ndoa usifikirie tutaombea upate bwana. Hiyo ni uongo. Tusidanganyane. Nacheka. Nakupatia story ujue. Kuna dada mmoja alikuwa amekuja hapa siku moja. Wacha niwaambiage nini mambo ndio muelewe. Huyu mama ni Mansolo na yeye anajifanya mhuduma. Alipokuja hapa nikamgoogle nikamwona huyu mama ni wale wale. Na alipoenda mahali alienda kuombewa, nini yake ilienda. Bwana asifiwe sana. Kizazi chake kilienda siku hiyo. Manake wale wanaoombea watu wengine ni waganga. Abashana waganga. Hawana channel yoyote ya Mungu. Lakini mpaka uelewe na mpaka ufundishwe neno la Mungu ndio uelewe hawa si watu wa Mungu, ni waganga. Na wale wako na oda zao za kutesa watu. Dada mwingine akaenda huko akaombewa, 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 bahati. Sasa alikuwa anaombewa apate Bwana. Hakupata Bwana. Lakini bahati ya Mungu huyo dada akakuja akapata Bwana. Sasa kwa sababu yeye ameweka control katika anga kwamba mimi nilienda na kizazi na nikaenda na Bwana. Acha niwaambie mambo ndio muweze kuelewa kidogo, kama umefungika hapo ufunguke. Yule bwana aliyemuoa wameshawahi kuja hapa mara nyingi. Leo msichana akapata mimba. Siku ya kwenda kujifungua sasa, leba, walifungua tu kama saa 5 saa 6 hivi. Mimi simu yangu iko wazi, kapigwa, halo. Hey. Najuaje kuna simu inapigwa hapa kwa bibi yangu na amejifungua sasa hivi, hata nishike hiyo simu namba haziko. Bwana asifiwe sana. Kamwambia si shike, usiogope. Kama amejifungua saa hiyo hiyo pa na simu ikaingia, kwa sababu pale alikuwa amemremote kwamba hatapata mtoto. Tuko mnanielewa? Na kama atapata mtoto wachukue. Tunasikia wamama wamezaa hata machura. Mama mwana mburi. Nini? Tunawaambia. Sasa kaambia chukua hiyo simu. Ndio akapatia, hai dada bwana kasa. Hai bwana kasa. Mbele sasa anajikaza, unajua ametoka kujifungua. Sasa atajikaza asijui ako na uchungu. Mbele bwana kwa chepata mtu aboni. Hai sipatile. Mbele bwana gera kwa chepata hata mwanangu gera wacha ikadi. Hai sipatile. Unajua katika ni zile maroho zake zinamwonyesha huyu mama amezaa. Sio leo. Hata mtu mwingine kuchepata hata haya hata dada. Hata kwani biani kuya malombi akamchallenge. Ni biani kuya malombi kuchentesia malo. Haya. Huyo bwana akanipigia simu sasa. Mazungumzo na moni he. Wo mwombezo wa bango abana. Hayo abango fulani. Ah, fulani wa siku ochegea Mansolo. Na majina yao kuna watatu wanafanana. Ni wa wapi? Hai wa mahali fulani. Kamwambia wako mahali fulani, mahali fulani, mahali fulani. Ni yupi? Hai wa mahali fulani. Mwambia ni wale wale. Ile hivyo saa hiyo masikio yake imepiga kelele kwamba kuna mtoto amezaliwa. Sasa ni zile ni roho. Sasa mwambiaje? Hai, si mmezungumza mmemalizana hii. Wachana naye. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe ni wewe mwenyewe. Mimi wanaeleza watu kitu moja. Ni oho kumoni. Kama umekuja ukajaribu huyu Yesu wangu hana kitu, tunaondoka. Ama unajua, wacha niwachekeshane na muelewe. Kama ni mambo ya madhabahu, Mungu amenipatia neema ya madhabahu. Kama nitaita hii, hakuna mahali ambapo madhabahu haiwezi kuvunjika.
Haleluya. Kwa sababu nimepewa madhabahu ya ulimwengu mzima. Kwanza sana sana nimesumbana na Mungu kurudi hapa Taita sana. Maanake Wataita walinitesa sana. Na Mungu akanitokea akaniambia lazima utaenda, walikutesa kwa sababu wewe ni Mtaita. Wewe Wataita ni vichwa ngumu na wewe ni kichwa ngumu, utawaweza. Haleluya. Sasa wewe ukienda kudanganywa hata sina shida na ukienda kushikwa magoti. Sina shida na wewe. Lakini ukienda ukifika mwisho utarudi hapa. Na mimi sitakufukuza. Nakwambia ani yako sikia Mungu kweli. Bwana siwe sana. Nashukuru Mungu kwa sababu Mungu ametutoa mbali na mahali tumefika tena ni mbali. Haleluya. Kwa hivyo naomba nini? Nawasihi Wataita wangu. Mungu yani awasaidie. Maana yake nabii aliomba sana. Yani sauti ya Mungu ifikie Mtaita asikie kwamba kitu kinachomtesa. Na anapojua kuteseka anatesekea wapi, akubali kuachana na Mungu. Haleluya. Hapo ndio vita zangu zinakuwaga na watu. Mpaka siku moja nilienda kuhubiri mahali. Hata mtu anekwa kitu maiki, utaja mmangaita konish. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mimi ninajua vitu zilizotutesa. Haleluya. Na ukijua, mimi wanaambia watu kama unakusetesekie, tulia, mizimu ikushi kwanza. Na mizimu ni wajanja. Itakutesa mpaka ufilisike kabisa. Mpaka ukue kama yani kama mwendawazimu. Ndio sasa uanze kutafuta mtu wa Mungu wa kweli. Na kwa sababu hagenda josa. Na mizimu ya kunuka na nyuma ya kuona kabisa kwenda josa, lakini huna sadaka. Sasa Bwana siwe sana. Gideon, Biblia inasema kwamba Gideon akapata shida. Alikuwa mtu wa Mungu. Na Biblia inasema kwamba akatokewa na malaika na weka njala. Kulikuwa na njaa kubwa sana katika Israeli, kusoma Biblia. Lakini Mungu akamwambia wewe ni shujaa. Ai! Shujaa bwana vipi? Tuko na shida namna hii mpaka tunahepa Wafilisti. Tumepata kangano kidogo hii wasitunyang'anye. Ati shujaa, wewe ni shujaa. Haleluya. Wewe ni mwokovu. Wewe unaomba sana. Uko hata na miujiza. Lakini kwa nini hii shida inatokea? Kwa nini unatokwa na mimba? Kwa nini kuna shida ya kujinyonga katika ukoo wenu? Kwa nini kuna shida ya watu kujiua katika ukoo wenu? Kwa nini kuna shida ya manzoro katika ukoo wenu? Hata sasa hii shida imetoka. Baba yako si kuhani, lakini angalia kuna madhabahu hapa. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa unakuta saa hii hata nikizungumza wale wanasema yule Mungu sikumanya sarusi mwana anataja madhabahu. Kama ile kusema msalabani. Kama na kisikia msalabani chizi nafanya nini hapa kwa nyumba yako? Na wewe ni mkubwa. Haleluya. Hii ni madhabahu. Kiti cha uchumi ya ukoo. Kama unanielewa? Na wale unajua wale watu, mimi nataka niwapatie siri ya hao watu. Wale watu wanakurimoti, akitaka kukutesa anakurimoti mtoto akiwa ndani ya tumbo. Unanielewa? Wanakurimoti mtoto akiwa ndani ya tumbo. Kwanza mwakunde sana hii kitu inaitwa nini? Get together. Hapo ndo wanawezeaga watu. Na hapo ndo nyota huwa zinaendea. Hapo ndo nyota huwa zinaendea. Ga ga ga, hata kama ni kusoma watafurahi. Baba na koti ya vile na wao shida yao moja. Kamati ya shule wekwa hivi. Kamati ya nasari wako. Kamati ya kijiji, kamati ya vifo pale mtaani, kamati ya nyumba kumi wako. Ndio wenye machamani, ndio wenye masekretari, ndio wenye, na ndio hawa wanachunguza pele bana fulani masomo gabo kwa masomo yamefika vipi? Ah, sio nini, sio nini, oh, hey.
Yule mtoto anakaanga deski moja na nani? Haina mtoto fulani, basi mwambie aende achukue kalamu kuja na watoto watasoma kufikia kama klasi cha 5 hivi, watoto wanaanza kuwa mazuzuzuzu, hawataki shule. Wewe kazi yako ni kupiga. Hai mtoto, Biblia inasema kwamba usiwache kiboko chini. Pepo utaipiga na kiboko itaenda. Hata si pepo, ni mizimu. Yule mzee hakusoma. Yule mzee afanya nini? Hakusoma. Na siku ile aliita nyinyi ukoo mzima kubariki. Alibariki watu na nini? Tumbako yake. Nikunda kipalo chapo chikae saini moni Simba. Unasikia? Bwana asifiwe sana. Na mimi nataka niwaambie mambo ya hawa watu. Chamejiita simba kabisa. Unajua ile ukoo watu wake watakuwa vichwa ngumu. Ile roho. Hata kama kuna mkutano kama ni ya sub chief, mtoto mdogo na mwenyewe anataka kujibu sub chief. Maana si yule, ni yule mzee. Amebadilisha, ni yule mzee sasa ako pale ndani. Siku moja kuna mtoto mmoja alikuwa ametolewa huko Kasigau, akaletwa, hawakujua njia, nikatoka hapa nikaenda kuwalaki pale darajani. Kamwangalia, kamgugu, namwambia, kwani hata mtoto ni mapepo. Kwanza huyu mwasare wake hakusoma wala hakujua shule wala hajui mambo ya shule. Sasa hii roho ndio huyu hataki shule. Hata hakuna mizimu yote hapo. Hata kwa mizimu, hakuna. Ni roho ya kama mama akaniangalia, wewe unajua anakuwa hata anaanguka, anambia kama angeanguka mahali tu nimekulakia hapo kwa gari hangenishika mkono. Vile mimi najua huyo hata hakuna kitu. Kakuja hapa nikamtengeneza chai, kakunywa, alikuwa anakataa chakula. Sasa huombi, hivi mtoto amepona, sema kunywa chai basi. Kwa amepona hivi. Mpaka leo mtoto alimepona. Bwana sio sana. Sasa kuna mambo mengine si ati usinde au hii ni ya kufunga na kuomba. Unafungia nini? Wewe unaenda kufunga, umebeba mother in law kwa mgongo. Umebeba wifi kwa mgongo. Umebeba jirani kwa mgongo. Umebeba kama ni kazini, umebeba secretary kwa mgongo. Hiyo maombi itasikika hata kama umefunga. Haleluya. Unajua mambo ya kufunga lazima uwe moyo mweupe. Ndio Mungu atazungumza na wewe. Haleluya. Na siku moja tulikuwa Narok. Wakati nilikuwa nahubiri Narok. Hiyo boma, kuna boma ilikuwa na wanawake wawili. Hii mama mwingine amesema anafunga na kuomba, anataka kumwona Mungu. Haya, kufika saa, manake hapo kuna maziwa nyingi tu. Sasa si lazima ng'ombe zimekamuliwa, mbuzi zimekamuliwa, kondoo zimekamuliwa, maziwa ichemshwe. Kufikia saa 5 kwenda kushika maziwa namna hii, sijui ilifanyika namna gani. Kateleza, kaanguka. Haona bibi mwingine mwenzake anakuja akiniita, oh, fulani fulani karibu na sijui nyumba sijui nini nini. Hata nasikia si alikuwa amefunga. Hata si alikuwa anasema nataka kumwona Mungu, si ndio Mungu ndio huyu? Ai. Bwana asifiwe sana. Nyinyi huyu mama amefunga. Wewe ni bibi mkubwa, huyu ni bibi mdogo, na mnanyang'anyana bwana. Sasa mmeona Mungu ndio huyu. Sasa huyu amechomeka, Mungu anamwambia wewe hapa si kwako. Mungu anamwambia hapa si kwako, nimekuja uchomeke uende kwenu nyumbani. Sasa unajua kuna mambo mengine ati si mpaka tung'ang'ane tufunge na kuomba hata sijui nini, sijui nini. Wewe mwenyewe unaangalia huyu Mungu hataki hii, rudi hapa.
Haleluya. Mungu hataki hii, rudi hapa. Tasaka shako bonyeke mgange hicho. Mtasema nini hapa? Tuna mtabano wake. Unajua kusoma Biblia inasema nini? Nitapita. Unajua pale mnasomaga Misri, si ndio? Lakini nitapita katika nchi ya Kenya kwa mfano. Mahali popote kuna miungu, lazima kuwe na nduru. Na shida ambayo saa hii iko, watu wengi walikusanywa na kazi ya kufundishwa Bwana Ukaso, lakini mtu hajaokoka. Kaza kanekwa kiti chake cha kanisa, kapewa kiti ya mzee wa kanisa, kapewa Mother Union, kapewa sijui maka sijui nini abangwa maka sijui ki. Lakini huyu mtu hajaokoka. Ikifika siku yake ya kwenda kutambikia miungu ya kwao ya ukoo wao, yeye ndio chairman pale. Unafikiri wakati Mungu atapita atakuacha na hizi miungu zako hizi? Kwanza ninaambia kwa watu, Mungu amekasirika, hataki mchezo. Alafu watu wengine wamekuwa wajanja. Mmanga imetolewa Mgange, imeletwa Werugha, imepelekwa Mgambonyi, imeshukishwa Mbale, imetolewa Mbale, imepelekwa Voi, imetolewa Voi, imepelekwa Sakala. Imepelekwa kwa watu wa Mtero huko. Sasa watu ukiwa hapa injili ikihubiriwa nasikia wakitu katika jina tena anarudia na kwa kugemesha na jina la Yesu, katika jina la Yesu, ya mambo ya manga imshindwe. Na wanajua kabisa ilienda Sakala. Alafu ile kitu mimi nataka niwaelezaka mjue hiki kitu. Kama mliwekwa kwa system mkakulishwa ng'ombe kwa ukoo yote mzima na nyinyi mko na manga, ujue hiyo manga hata ichukuliwe ipelekwe Uganda. Ikipiga alamu Uganda, ng'ombe zenu zinakufa hapo. Unapata? Ikipiga alamu huko Uganda, mtu hapa anajinyonga. Ikipiga alamu sio huko huko Uganda, hapa kama ni mama ilikuwa imefika system yake, unaona mama wengi pale kuna manga anaenda monthly mara tatu. Na hiyo hairuki. Ama ifunge kabisa miezi 6. Ikija kubomoka anapelekwa hospitali. Kwa sababu ya yale maagano iliyokuwa imewekwa kwa kila mwezi mbuzi. Sasa hii watu wamesema ilisha msalabani, siku hizi watu hawachinji mbuzi. Na wale wa jamaa wanajua, wamejiunganisha na ile mizimu. Ile wa jamaa atakuja gaa. Hey, tell them, waambie wako na deni.
Deni ya Januari, Februari, Machi, Aprili. Na mkicheza tutachukua sisi wenyewe.
Kuna sikia yule ya kiume anasema, umewaambia sawa sawa. Umeangalia hapa wako na deni ya mbuzi 4. Sasa unaona ile kitu ni kama kawaida tu.
Ai, katika jina la Yesu. Rudi huko mahali umetoka.
Haina shida, wanasema ga ga ga. Hiyo imeruka Sagala. Kama kuna mtu ameolewa huko. Ga. Kwa hiyo siku hiyo ni lazima wanakuwa na translation. Haiendi moja tena, inaenda zote mbili. Ga. Nianya tunawakumbusha kama mko na deni.
Vigori, vigori, achani monadeda.
Basi Januari, Februari, Machi, Aprili, Mei, Juni, Julai na Disemba hamkukutana.
Kabona mwachelewa ubule. Yesa kwa diveni.
Na unasikia kusikia mtu amejinyonga. Hey, fulani tulikuwa na yeye amejinyongea nini? Tena tulikuwa tumezungumza na yeye. Kwa sababu wale watu walijiunganisha na miungu zao. Na watu kujua kama kuna hasara. Nastuka. Nastukia ni watu walijiunganisha. Sasa wewe huwezi jua.
Utakuwa unaona ni kama kitu rahisi rahisi. Bwana asifiwe sana. Sasa ni wewe mwenyewe. Mimi wanaambia watu ni oh kumon, ni wewe mwenyewe. Hakuna mtu atakung'ang'ania, ni wewe mwenyewe utakayekubali kutoka katika madhabahu na maagano. Haya, unasema unasikia kuna mama mgeni. Kwa mama. Amen.
Na
Wewe unaendelea?
mimi naendelea kusikia nafuu.
Sikupona ni nafuu.
Sio kama vile nilikuwa.
Rishambe barichara tamwarasiri.
Ai, ndio niona. Lakini shida hii mweri nyumba pale mwili kukula mchikaba pa kila kitu. Ya asubuhi amase kuna hivi mara kenye amase kuna mwe ndivile chota nkala chota shirika niki made kiona ngala sana ndiwe kiona. Sasa hapo sebele nkala ko.
Itaisha.
Sasa kaba ya nyumba iliko pembeni. Ndio isanu, ndio kuna mwezi mara kenye amase kuna mara kenye sasa kaba bai kwenda rumwe. Lombe mara kenye sai dalu chukla chaka napa ba muntu no okay pepe no raja hai
Wabo mamere kushimanya nipe.
ata mwana muntu
Amen. Karibu sana mama.
uladala amanya wadada kufoi safara asa tandote iko
Lakini si watoto wanaendelea vizuri.
ya watoto wanaendelea vizuri.
Okay.
Sasa kidogo kapata mikono tatu au cha kwa safara sasa wenda tukunduche saideko chaji.
Oh. Hata huyo ako hapo nyuma na yeye alikuwa ameenda kwa hiyo matanga. Ni kwa umoja. Bwana asifiwe sana. Ni wewe mwenyewe. Simama tu mami nikusalimie.
Bwana Yesu ka nashukuru Mungu nedesha navangwa Clemence Mbala imaja kwa nafuma aje Kitukuni nechenge aha Tuesday nikacha nikakosa mtumishi wa Mungu, so nikaambiwa leo Sunday nisikose, so Mungu amenipatia kibali nimefika
Kitu kwenye pande gani?
hapo Mlambeni.
Ni wale wale. Wewe unajua kama unanitafuta, kama uko na madhabahu, huwezi kuja ukanikuta kwa madhabahu hapa. Karibu sana. Na tena mimi tumeshawahi kuja kwenu. Mimi ni wale wale. Bado sisi tuko.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Roda Chao. Mimi pia nimetoka upande wa Kitukuni. Achocha njama zangu.
Leo umekuwa hapa ndani hivi. Mnaendeleaje? Maanake nimeshawahi kuja huko.
Tulikuja na babangu kitambo lakini.
Na mzee kwama rudi tutamsalimia sana.
Yuko bado. Sawa.
Bwana asifiwe sana. Ndio tuendelee. Sio bwana.
Na mrogo ina daka cha Mombasa. Sasa ndecha na kangoro cha niche nirike. Yaani ngola da nisukuma niche lakini kwa kuwa sijui ni kila ngoja tushekeria kote tuko wapi?
Karibu sana. Hapana, tuko na mtandao, ingia kwa mtandao. Hata mmesalimiwa na watu wa Qatar wamenipigia asubuhi. Kanisa mmesalimiwa sana.
Sawa, nitakuwa nikishiriki kwa mtandao.
Takuonyesha leo kila kitu, alafu hata tukiwa hivi saa hii tunaendelea, kuna watu wanaoji. Karibu sana. Tunaona vile nilikuwa naambia washirika wale wa zamani, hakuna yule atakayepotea. Mungu alizungumza hapa. Mungu alizungumza, hakuna mshirika wa zamani atakayepotea. Nasikia hakuna. Sasa kama hawa ni kitabu, tunaona aliponiambia tu nimepelekwa mpaka nyumbani kwao. Bwana sio sana. Acha tusalimiane na huyo dada huko mwisho.
Nani huyu?
Mama Night.
Ah. Na huyu?
Huyu ni kaza mwanangu.
Oh, mkamwona mzee. Huyu ndio anakaa Nairobi ama? Oh, huyu ni wa Voi. Sawa. Ah, salamu za wapi za Voi?
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nimeokoka nampenda Yesu asubuhi ya leo. Majina ni
Amen. Kazi uchapata? Kama nataka kwenda majuu.
bado sijapata.
Oh, tapata. Amen. Ah, Mama Mwagogo, nasikia unaona kama kuna kitu ya kutuambia.
Bwana Yesu asifiwe. Tunambuka kwa Bwana nabula Mungu tangu aha nababona Mulungu wabenda kubonya na namanya kabisa kubonya zaidi ya aha.
Nyonyado aikicha mdi
Yakuhakikisha lakini kuna imani mzuka.
mpaka ile siku wewe itakuwa ukiendelea mpaka itaisha.
Haya.
Nani mwingine? Ah, Mama Mary, ex madam.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Salimu kwa jina la Yesu. Tunampenda Yesu, tumeokoka na yeye tunamtegemea kwa kila jambo. Nimekuja hapa sio zamani sana, lakini hivi karibuni, ni mwenyeji wa hapa hapa, lakini sikuzoea kuja hapa. Yaani watu walikuwa wamefungwa, hata tukisikia kwamba mchungaji anakuja madhabahu, anafundisha mambo ya madhabahu, tulikuwa hatuelewi. Tukapitwa na wakati. Sasa ndio Mungu akafanya ishara, mtoto wangu akatoka Mombasa akaambiwa, nenda, utakwenda kufungukia nyumbani. Ndio akaja akaanza kuja hapa, mimi niko hapa hapa tu siji, lakini ilifika wakati Mungu akatenda kazi, nikatoka nikaja nipate kujua madhabahu, manake tulikuwa tunafikiria madhabahu ni nini. Tunaenda kanisani tunasoma, lakini hatujui, tulifunikwa tusijue huo ukweli. Lakini namshukuru Mungu, wakati ulifika nami nikakanyaga hapa, nikaona utukufu wa Bwana. Mungu akaendelea kutenda kazi katika nyumba yangu. Vita ni vikali, lakini ni kumtegemea Mungu. Hata hivi majuzi, ni juzi usiku tu, yani tumelala tukasikia kitu, yani watu kitu kinatembea juu ya nyumba, nikaamuka, nikaona acha nitoke nione ni nini. Nilitoka nje, sikuona mtu yeyote, lakini nikajua ni hayo, ni vita tu tunapiga, lakini namtegemea Mungu, ndiye msaada wangu wa karibu. Nisimame naye, atanipigania vita hivi. Kwa hivyo naendelea kumpenda Bwana na nashukuru, anipe moyo nizidi kuja hapa ili nipate kuelewa na mambo ya Biblia. Maanake tunaona kwamba tunajua Biblia, lakini kuna mambo mengi ambayo hatujui, na unapopata ufunuo Mungu anakusaidia. Nikapata huo ufunuo kwamba kuna madhabahu, mambo ambayo yaliteswa, yalifanywa na mababu ambapo hatujui. Nami nilikuwa najiona nilizaliwa katika Ukristo, nikakuwa katika Ukristo, sijapelekwa kwa mganga, lakini nikaona bado kuna mambo, nikaona hati tuko sawa, lakini kiroho nikaona tuko nyuma bado, nahitaji wokovu wa kweli. Ndio nashukuru kwa mtumishi wa Mungu aliyemleta hapa, tujue madhabahu yale yanayotutesa.
na ndio nikapata huo ufahamu. Kwa hivyo nashukuru sana, najua ni nini kinachonitesa na nipige magoti niombe Mungu anisaidie, atukomboe na mambo kama haya. Kwa hivyo ni kumtegemea Mungu tu. Ukianza usirudi nyuma, endelea mbele. Mungu yuko pamoja nasi, atatuongoza kwa kila jambo ambalo tuombalo kwake. Kwa hivyo ni yeye tu namtegemea. Msiangalie mambo yangu yale ninayopitia, lakini mwambie Mungu anipe kusimama naye, kupigana vita hivi. Maanake nimeona wakati unapojua kweli, basi kuna vita vya kiroho. Kwa hivyo tunapigana, lakini tusichoke. Mungu yuko pamoja nasi, atatusaidia tupate kukombolewa, tutukuze jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana.
Amen. Bwana asifiwe sana. Ile kitu kinaitwa mambo ya madhabahu ni kitu kilichofichika sana sana, na mpaka ung'ang'ane ndio ujue madhabahu ni nini. Na shida ambayo nakurudisha tena pale pale kwa kina Gideon, shida ambayo ilisumbua kina Gideon, Gideon alikuta babake katika kanisa ndani, na alikuwa ni mtu ambaye ako na madhabahu. Lakini ukiangalia Biblia inasema kwamba walikuwa na msitu mkubwa ambao madhabahu zao Ashera ilikuwa pale. Haleluya. Na ile Ashera ndio ilifanya vita ikuje katika ile area, na ifanye njaa ikuje katika ile area, na ifanye vifo kama ni vifo katika ile area. Ukiona mahali popote, tulizeni hao watoto. Ukiona mahali popote kuna shida, ujue kwamba kuna maashera fulani. Kwa mfano, inaitwaje? Wewe kiboko iko hapo, unaiona pale. Ukienda mahali kuna hii mivumu, mdabadabida, mivumu na mikuyu na mivumu. Bwana asifiwe sana. Pia pale Monolea kuna migumo na mikuyu. Sasa ukiona mahali kuna migumo na kuna mikuyu, ile area utaangalia ile circle, mahali pale ndio walikuwa wanatolea dhabihu zao. Unapata hii ile tuseme church. Church maana yake ni watu wamekaa mahali pamoja. Pia ile ni kanisa lao la miungu zao la maagano zao. Kama mnanielewa sasa. Na walikuwa wameendelea kuabudu pale na wanajua pale ndio Mungu wao walikuwa wanashukia. Hata wakitaka kuomba mvua wanaenda pale. Wanaenda wanachinja pale. Lakini ukifuata sana mahali pengine kama, acha nikueleze tu mambo ya hapa Taita sana. Ukienda ukikuta mahali kama kuna mvumo kwa mfano ama mko, na uambiwe kwamba hii ni seso ama asha ni seso, ujue pale chini kuna maiti ya mtu aliyezikwa. Sasa inategemea ni seso channel gani, kama ni msichana na kijana waliozikwa, ama ni mchawi aliyezikwa pamoja na mtoto, ama ni kijana ambaye bado hakuoa, ama ni msichana kama hakuolewa. Sasa ile area itakavwa na yale madhabahu. Haleluya. Tunakurudisha kidogo tu pale pale kwa kina Gideon. Sasa ukisikia ile area ilikuwa imekavwa na yale madhabahu. Sasa yale madhabahu kwa sababu ni madhabahu ya laana, itakuwa ikitesa ile kijiji. Sio kama unanielewa kwa sasa. Itakuwa na roho ya kujinyonga, itakuwa na roho ya kujiua, itakuwa na roho ya wanawake kukufiwa na wanaume, itakuwa na roho ya kukufiwa wanaume kukufiwa na wanawake ama na watoto. Ni vile katika yale madhabahu itakavyoweza kuzungumza. Pengine itakuwa imefanya laini, kama ni kijana anaoa, Anazaa watoto wawili, watatu, wanne. Ikifika watoto wanne, yule kijana anafanya nini? Anaondolewa. Sasa ukija kuangalia zamani sana, wakati watu walikuwa hawakujua, kasikia mtu amekufa, watu wengi walikuwa wanaambiwa walogwa, amerogwa. Ndio walikuwa wanasema, mpaka watu wakafuata hivyo, haya amerogwa na fulani, ayu mzee fulani amerogwa na mama fulani, mzee fulani amerogwa na mama fulani. Lakini sasa ukija kuangalia hizi madhabahu kama ni kurogwa, kwa nini mwanamume anaoa akifika watoto 5 anakufa, hafiki miaka 50? Hii ni kurogwa kweli? Hii ni maagano yaliyokuwa yamewekwa. Kama kwa mfano, wakati mimi nilikuja hapa, kuna area fulani hapo ng'ambo hapo, ilikuwa mwanamume anaoa ikifika tu, ilikuwa anafika watoto ngapi? Yuko ikifika wanabalika.
Wana vavi
Unapata? Ukishazaa, ukishafikisha watoto wawili unakuja kuchukuliwa. Na nilipokuja hapa, acha nikueleze kidogo mambo ya madhabahu uelewe ama upate ufunuo. Mungu aliponituma hapa, kuna miti ilikuwa pale ng'ambo. Hata watu wengi wanaijua. Wanaichoma, wakachoma na matairi, wakachoma na petroli, wakachoma na haichomeki. Hata mchome, hata mweke petroli, mtachoma hizo nini, mafuta itachomeka. Hata kama imetoka maganda maganda, kufikia kesho ile miti kwa hivi hivi, hata kama zeshi hata ndevu lonmo. Maana ilikuwa na madhabahu ya pale. Na Mungu aliponituma hapa, hata haikuwa mambo mengi. Mungu alinieleza tueleza hivi hivi hivi. Basi ile miti ilimaliza siku ngapi? Ni wiki moja ikaungua.
wiki moja, hata mpaka sasa mtu akija, wale watoto walikuwa wadogo, ukiwaambia palikuwa kuna mti mkubwa hivi, hata hawataamini.
Bwana asifiwe sana. Sasa kama kutapatikana madhabahu ya Mungu, hiyo ndio itamaliza madhabahu ya zamani. Haleluya. Lakini kama kutakosekana madhabahu ya Mungu hata katika area yenu, bado mtakuwa mkiteseka, kwa sababu hakuna nguvu ya Mungu inaweza ikaoperate pale. Haleluya. Na ndiposa nilikuwa nazungumza hapa kitu kidogo uweze kuelewa. Na ndiposa kama umekuwa na area kumetumwa pengine ni mtumishi wa Mungu, ameenda akapigana vita mpaka akashinda, ile area lazima itafanya nini? Inakombolewa. Na wale watu watakaokataa kukombolewa watapanishiwa na yale madhabahu zile za zamani, kwa sababu yale madhabahu za zamani waliwekwa connection na tunanipata wao. Siku moja nilikuwa nazungumza mambo ya hizi nyama nini, ile miungu inakufuata na zile contact zao ni nyama, maana zile nyama ziko kwa maagano. Na ndiposa unakuta saa hii wale watu, angalia wale watu waliwachiwa wa ng'ombe za ng'ombe raifa, ile ng'ombe haikai. Kama itaweza kukaa na wewe, kutakuwaga na shida fulani katika ile familia, maanake zile ng'ombe ziko na connection. Bwana asifiwe sana. Siku moja nataka nikuzungumzie kidogo tu mambo ya madhabahu ya Mtaita uelewe. Kuna tajiri moja alilewa na ng'ombe, alikuwa na ng'ombe nyingi, walikuwa na ng'ombe nyingi sana, alisomeshwa na ng'ombe na akapata kazi na mambo ya hizo ng'ombe za kwao, lakini zile ng'ombe zilikuwa katika maagano. Huyu mtu akatajirika akanunua magari. Huyu mtu anataka kubadilisha hizi magari afanye kazi zake zingine. Sasa hizi magari haziwezi kuuzika kwa sababu katika madhabahu za Mtaita ukipewa ng'ombe utarudisha ngozi. Unanielewa? Mimi nilikuta hiyo, maanake mimi nimelelewa kwa wajomba. Wewe utakuja ununue ng'ombe, uende uchinje kama ni bucha, Lakini utarudisha nini? Ngozi. Hiyo ni lazima. Sasa mimi nikamwambia katika maagano ya Mtaita na katika madhabahu vile zinazungumza, hii magari zote hizi ni ngozi. Mtumishi wa Mungu, ngozi vipi? Mwambia Mtaita madhabahu zake. Kwanza wewe ulisoma na pesa za mifuko. Hizi mifuko zote zilikuwa katika maagano. Zilikuwa hii na hii na hii. Hata nilikuwa nasikiaga sijui nyanya yangu sijui na basi ndio hii. Sasa hizi ukicheza kama huta disconnect hizi magari zitaozea hapo. Bwana asifiwe sana. Sasa nitafanya nini? Akaniambia mimi niko na haraka lakini nataka nibuku siku ukuje. Magari kapoke bote abada hii ni visho. Ha? Mimi sikuwage na haraka. Kapanga tarehe fulani. Akaita watoto wake wote. Akasema nataka nini? Kuja nivunje madhabahu pamoja na watoto wako. Ni mzee mkubwa. Kifika nikakuta mzee amevaa kama shule, amevaa kaptula ati ni mwana wa skuli. Mwambia mzee, nini bana? Hai, ni chini moni, ini moni udime ni mwana. Nataka unifundishe hii kitu. Ha? Nikafundisha, nikamaliza, tukaomba. Wale watu walikuwa wanakujaga asubuhi, anakuja na naangalia gari, gari si mbaya, nzuri, hai tutarudi hivyo basi. Hai tutakuja, hai basi. Nilipomaliza maombi, nilikuwa na safari ya kwenda Nairobi. Kasindikizwa na gari mpaka ni kesho yake ananipigia simu, najua watu karibu na vunjana mkono hapo. Ile tukutuku iliyo haina brake, haina betri. Mwenyewe amesema na nunua anaenda kuweka betri huko. Ni kweli madhabahu, nimeamini madhabahu iko. Hata gari zote zimeenda. Madhabahu imevunjika. Bwana asifiwe sana. Sasa ni wewe mwenyewe. Mimi wanaeleza watu, utaona ni kitu kama cha kijinga tu, lakini ni wewe mwenyewe. Hii shida unaipata kwa nini? Kama ni pesa unapata, lakini haifanyi kazi. Unapanga mpango wa utajenga, lakini hutajenga. Siku moja nilikuwa nafundisha hapa. Unaona wale watu wengi walifanya kazi Mombasa. Wengi kufuata mambo yao nyuma. Hakuna kitu. Na ukisikia huyu alikuwa na kitu fulani, huyu alikuwa na kitu fulani, huyu alikuwa na kitu fulani, sahi haku. Zile madhabahu haina haraka. Hazikuwaje na haraka. Utanunua kama ni nyumba, yale madhabahu itakuja iangalie, umenunua nyumba. Oh, haya sawa. Sasa tutakufunga usiende nyumbani. Sasa utakuwaga unafanya kazi kama ni Nairobi, unafanya kazi kama ni Mombasa, hata kama ni wapi. Ukikuja kwa sababu ya kuogopa wachawi, utalala lodge na briefcase yako. Neka ofu na hivyo vitu ndio nje. Nakuja nasalimia watu reserve kidogo. Jioni nasindikizwa naenda nalala. Nafungua TV yake kwa lodge, nakula chakula yake, wao kwa kulogo. Madhabahu haina shida, takutazama tu. Siku ile umebakiza miaka 3 uritae sasa. Unaanza pressure, unaanza sukari, unaanza mguu kuchoma choma, unaanza kwenda hivi. Haya. Sasa naambia kama uko na bibi, unajua tulikuwa tumepatana nikadi nguo kindu ile mabati ile under gauge hapa kwa reject. Ilole gari shikisha tenda kindu mboga shende na mabamba bende vyake mafundi agenda akaiya ikaka basi. Sasa unafikiri utajenga hiyo nyumba itakuja ipigwe. Sasa mkikuja badala kulala huko mnaenda kulala kwa yuyu.
Ati ndio mtakuja kuweka material. Mwisho wake hiyo nyumba ndio yenyewe itakuwa nini? Yes, itakuja kuongeza hapa mbele ndio itakuwa nyumba. Manake madhabahu inasema kwamba hakuna cha kujenga nyumba hapa. Unanielewa? Siku moja tulikuwa tukizungumza hapa, mzee mwingine alikuja hapa, ametoka Mombasa. Ambaye unajua wewe usipovunja madhabahu bwana hautajenga. Ile area kuna mtu alikuja akaweka fimbo namna hii. Ahane kunda mndo sichagao aga kioski. Akajenga nyumba kubwa sana. Na alipojenga ile nyumba kubwa akachukua nyumba zote za ile area. Sasa mtabaki hivyo hivyo. Utapewa moyo wa kujenga. Utakuja uanze kujenga nyumba kwanza ya mafundi na ndio yenyewe utakuwa ukilala. Na wakati itakuja kuwa una retire, mile mizimu itakuja iangalie madhabahu na kujenga ya, oh, unataka kuretire he? Ndio kuniweka kitu. Kushikwa ni mgongo. Haya. Utakuwa ukitoa pesa, nataka kuja nyumbani, hai mzini. Na kliniki mzee tutakuandikia Yesu. Ni wapi karibu? Hai. Karibu ni hapa hapa Mombasa. Niko na nyumba zangu tatu hapa Mshomoroni. Takuwa nakuja kuchukua pesa alafu oh haya mzee sawa. Mombasa eh? Basi. Ile mizimu itaangalia pesa, iangalie ikiona 21,000 ndio imebaki. Ni sanduku na mboga. Basi. Huyu mtu anawachia watoto shida. Kwa sababu madhabahu za kwenu zinasema aende awache watoto. Unanielewa? Sasa kama watu wangeelewa kujua madhabahu ni nini, kusema tu tumerogwa. Mimi sikatai kama uchawi huko, uchawi huko. Lakini uchawi utashika mahali kuna maagano, agreement. Ukisoma Biblia Isaya 28 hapo 14 inasema kwamba waliweka maagano na kifo. Unapata? Sasa wale watu ni wajanja. Hata juzi nilikuwa nazungumza Mbololo, nikawaambia unajua watu wasipofundishwa neno la Mungu mpaka waelewe, hao watu watateseka. Kwa sababu wale watu walioweka maagano ni kama babu zetu. Unapata? Na wao ukisoma Biblia inasema kwamba shida ikikuja haiwafikii wao, inaenda na wajukuu hapa ama iende na watoto wao. Sio, unanipata hapo sana. Ukirudi katika Mwanzo pale kwa Abraham, Haran na Ibrahim na ile ndugu yake mwingine, Tera hakufa, Harani alikufa. Kwa hivyo Tera ni mtoto, Tera kijana yake ni Haran. Harani alikufa mapema akawacha babake. Bwana asifiwe sana. Sasa lazima uelewe madhabahu. Harani alikuliwa na hiyo madhabahu. Na ukifuata Biblia usome hapo vizuri, unakuta Harani alizaa kijana anaitwa Lutu. Haleluya. Ili hili jina, hii jina iondolewe. Ndio unakuta watu saa hii wako na mateso kwa sababu saa hii unazaa mtoto kwa kuvendeo. Unataka kuzaa mjomba yako, unataka kuzaa anti yako, unataka kuzaa dada yako, na pengine huyu dada yako unamzaa, yale majina haitakiwi, inaondolewa katika register, ili hapa chini kusije kuzaliwa mtu kama pale chini. Nataka kufundisha vizuri uelewe, ili hii ukoo ya Ben Harani isibaki. Kuna mtu amenielewa hapo sasa? Haleluya. Nahori na Harani na Abraham, Biblia inasema kwamba hawa ni watoto wa Tera, lakini pale juu kuna Haran na Haroni na Abraham. Sasa ili Mungu aondoe hili jina, majina yale ambayo yalikataa mambo ya Mungu, wale watu walikaa katika miungu, wale watu ambao maisha yao hawataki mambo ya Mungu, wanataka miungu.
Utaitwa jina la mtu ambaye aliyekufa ama aliyepotea. Nzoro sasa wewe tutakuita ili jina hili lisipotee. Unanipata? Sasa wewe utaita mtoto wako hilo jina. Hili jina huyu jamaa kama ni kijana mmemwita, huyu kijana hatafanya nini? Hataoa, takaa mansolo. Ili inji kama wacha tuseme kwa mfano umemwita Mwawasi kwa mfano. Bwana asifiwe sana. Na Mungu hataki hili jina lije likusimame pale kuitwaje ashani kwa bene Mwawasi. Inaondolewa. Sasa wewe utakuja kusema shiri nashe shivenyi jisekelaga shedeka ishahuyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Najua kuna mambo mengine nazungumzaga mpaka si kama watu wataelewa ama hawaelewi. Kuna mahali tena nikafanya huduma, hata wameshawahi kuja hapa. Dada yake, ndugu yake wamekuja mpaka hapa. Mtumishi wa Mungu tumemleta huyu. Na jamaa yako si ati ni mchache mchache, jamaa ako na pesa na hataki kuoa. Bwana asifiwe sana. Hata akioa anamaliza na bibi kama wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, yeye anataka kupika mwenyewe. Na mwanamke wanaanza kukorogana, oh, kwa nini unapika mwenyewe na mimi kwani nilioa? Yeye anasema mimi napika mimi mwenyewe, si hata nimekudharau wewe, ngojea nikupikie. Mwanamke hataki. Sasa wakakorogana, wakawachana. Walipoachana, jamaa pesa ako nazo na gari nzito, wakuja hapa sasa, yeye kuna sijui nini. Mwisho wake sasa akaanza kuambia na dakika sasa, ile utakuwa unapika mpaka lini? Mimi ni maisha yangu. Kwa nini unakuja kuangalia nyumba yako? Angalia yako. Unanipata? Mwisho wake nilipoendelea kufundisha, kamwambia unajua shida ya huyu jamaa imetoka wapi? Umwasara wake okona mka ayo deka na mkatuo kanya na nomono ko kideka. Alafu ndio mkazaa huyu. Wacha huyu huyu sasa hapa juu tena umwasara wake. Ayi umwasare ndio loboe. Alafu huyu wa pili hayo odekanya na mkokanya na huyu sasa kwani mimi nakufundisha mambo ya madhabahu. Kwanza huyu mlimuita ili jina lisipotee. Na hivi saa hii kwa sababu hili jina hapa juu liliandikwa hili jina shefu. Sio mnanielewa? Hili jina lilifanya nini? Lilifutwa katika anga na katika rejista ya Mungu kwamba hii ukoo isirudi kuitwa Beni Mwana. Hii ukoo hii. Sio unanipata? Sasa lazima katika madhabahu na maagano lazima ufundishwe mpaka kuelewa. Ndio ukiomba unatoka. Bwana asifiwe sana. Sasa unaona mama yule mama anasumbuka. Ikifika saa isha saa ile ile anataka kuomba, ndio anasikia mselombe. Unanipata? Sasa we mama hapo lazima ung'ang'ane uendelee. Sasa ubadilishe malombi. Uselombege saida. Maana waliweka ramani ya saa 3. Unanipata?
Lakini sababu msamia ya baba atasainya ndana dime atasamnyanya atasai 10 yani saa yoyote hata ndedele lwankila chalo kuona.
Hiyo kitu hata isiwatatize akili.
Lechaka bwana kweli. Saisha kama kweli wasema ni pa ba. Babu kama tulola kitu wa. Ebe lelo kila.
Alafu hapo mmejenga. Ni mahali kulikuwa ile nyumba ya round. Ya nyumba ya huku ya msongwe kwa ndio mlijenga hapo.
Ndedele nyumba ya msongo. Lingine denda nyumba ya msongo hata mke kwa debeta nyumba ya msongo.
Na ifika tusheko ushavini. Mliletwa na mashamba hapo.
Au nashambe.
Sasa.
Ni wewe mwenyewe ung'ang'ane mama, kwa sababu unaendelea kukuja hapa, tutakuondolea laana ya mchanga. Bwana asifiwe sana. Wacha tuende moja kwa moja kuhusu mambo ya watu waliobadilishwa nyota zao. Tunasoma hapo Mwanzo, wale wenye kuandika Mwanzo 27. Ndio nani iko? Nitasoma. Na nitasoma. Biblia nasema hivi, Mwanzo 27 kuanzia hapo moja, nasema hivi: Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka, asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamwitikia, mimi hapa. Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani uniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo, ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa. Bwana asifiwe sana. Hapa kuna mambo mengi sana ambayo Mungu huwa ananifunulia, na hii ni mambo iliyo ndani sana. Huyu mtu ameona yeye iko karibu kwenda, na ili awache nyumba yake na baraka, anataka akule kitu kitamu tu ndio abariki yule mtoto. Haleluya! Ndio apewe baraka zote za pembe zote. Hapa nataka kueleza nini? Kuna watu ambao sahii wanatafuta baraka kila mahali, wanataka hata kama ni kuvunja madhabahu, wanavunjiwa madhabahu, lakini wazazi wake wako na uchungu katika mioyo yao. Haleluya! Sasa lazima wapendwa, turudi nyuma katika msingi wa Mungu, ili hata kama tunavunja madhabahu, hii madhabahu ivunjike. Haleluya! Kuna kitu kilinisumbua hapa, ndio hiyo kitu Mungu alikuja akanitokea nizungumze ili watu waweze kuelewa. Mara nyingi sana hata watu wengi wameshajua kwamba nililelewa na wajomba, si ndio? Na wangu mwana wa wifi. Sasa siku moja nikiwa hapa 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 nikaomba Mungu. Mimi ni mtu napenda sana kuomba Mungu na kuuliza Mungu maswali. Kukawa na shaking ya ministry. Sikujua hii kitu imetoka wapi. Haleluya. Nikanyenyekea, ni dhambi gani nimefanya ambayo imeweza kufanya Mungu asizungumze ama asifanye jambo ama kuna nini? Basi hata kwa sababu nilikuwa katika maombi ya naivanga maombi ya mahadaki, Mungu akanitokea kama ufunuo tu, kitu yani kitu rahisi cha nikasema ati unajua hata utaona kwani kuna nini? Mimi nikamwambia mke wangu, kwani unafikiri ati hii shida inakuja kuja, unafikiri kuna kitu kikubwa? Akaniambia kwani kuna nini? Umeona nini? Si mama yangu yule mwenye amenilea ndio anasikia baridi, mbeo ya chai ama Bwana siwe sana. Hey. Hata si baridi sio ya chai ni mama anasikia baridi, hana blanketi. Sasa yaka naye unajua naye mtoto wa nyoka ni nyoka, amezoea kuzungumza kama vile nazungumzaga tu hivi hivi. Sasa zinaishi ni mali anazungumza.
Sasa kwa kule ba, kesho twende dukani. Tukaenda sokoni, tukachukua blanketi, tukachukua shiti, tukachukua babangu wake mtandio ile kubwa, vitu tu, na hii bagi ya inaitwaje hii? Hii bagi ya Nigeria mnaziita ki Nigeria hii. Kajaza zi. Haya. Utaenda lini? Hai bana, hizi tutapeleka sisi wenyewe sote. Haya, tukarudi tukaenda tukanunua majaketi. Majaketi sijui ngapi. Na sabuni ya kuoga, sabuni ya kufua na mafuta ya kujipaka. Kufika. Kumbe Mungu wangu amesikia. Hai, hivi sasa hii, hai, hata hakuna mtoto yote ambaye ameniletea kitu kama hii. Na hai, mrasimilo hata wewe. Bwana asifiwe sana. Nataka nikufundishe mambo. Kuna watu wamelewa na anti zao. Kuna watu wamelelewa na nyanya zao. Kuna watu wamelelewa na mama wa kambo. Na kwa sababu ni mama wa kambo ulimuona hana kitu. Sio kama nielewa? Lakini hapo ndio kuna baraka zako. Nataka nikufungulie hivyo. Hapo ndio kuna baraka zako. Hata mke kitu tu. Basi. Hata unapoona watu wengi wanateseka, kuna kitu ambacho kimepotea. Tutavunja madhabahu sana, lakini hatutafikia ile lengo. Haleluya. Haya, mama wa kambo, baba alinilelewa na baba alikuwa anapenda kuoa wanawake ni mimi mema. Mimi hata sina mamangu. Yule aliyekulea huyo ndio mamangu. Mimi nakumbukaga historia yangu. Hata sasa huyo mama ndio akiomba ndio mimi naonaga Mungu anafungua mlango. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka nikurudishe nyuma uelewe kama kuna kitu kilifanyika katika maisha yako. Ujue kuna kitu kinakutesa katika safari yako hata kwenda mbinguni. Alafu kuna step 2. Kuna watu ambao pengine ni mama yao alikuwa amekufa ama baba yao, na yeye ndio alikuwa anatajwa jina kwamba kwani fulani usichebe, fulani wacha, fulani wacha, fulani wacha, mpaka huyu mtu kama ni mama ama kama ni baba, hata kama ni mjomba amekufa, lakini yule aliyekuwa anatajwa hajafika. Wacha ukaa kuwa kaburi. Jua unanipata? Haleluya. Wacha ukaa kuwa nini? Amekuja akakuta kaburi. Ujue kwamba huyo mtu aliyezikwa ameenda na kila kitu ya ile familia. Na ndiposa unakuta familia nyingi ziko na uzito, hata kama tunavunja madhabahu, lakini kama watu watafundishwa neno la Mungu mpaka waelewe. Siku moja mama mwingine alikuja hapa, Roho Bwana akanifuna akamwambia kuna mtu alizikwa kwenu, na alipozikwa kwenu wewe ndio ulikuwa unatakiwa. Yule mama akasema kuna mwanamke alikuwa huko Kisii, ndio alikuwa anatakiwa na baba, lakini baba alikufa bila huyo dada yetu kukuja. Na mwisho tena yule dada aligonjwa na akakufia huko. Mwambia sasa boma yote ilibaki, mifungo zote zimeenda. Ha? Nazungumza na mtu. Watu wanafunga na kuomba, lakini kuna kitu kidogo tu ambacho kinafanya watu wateseke. Umetafutwa na mtu, vele mwana okwa, vele mwana okwa, vele mwana okwa, vele mwana okwa. Na mtu abantu zi toke mara vele mwana ikoria chwa kusinde koria iche mgoria hao anaenda huyo ndio alikuwa anaamini awachie mfunguo wa hiyo ukoo. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa unasikia boma nyingi sasa, nataka nikufundishe kitu uelewe. Boma nyingi ambazo sasa hizi zinateseka, pengine ni Huyu mtu ako na watoto 5 kwa mfano. Alafu unakuja kukuta mzee kama anakufa, hata kama ni msichana, ndio anasema lelehe mwana uko hapo. Ni baadaye pelekwa hapo bwana mko hapo. Haya ta nekuta mwananya takunywa nyanku. Hayo kandu kusiku hata kama haya ako Saudia yinga paniki igorie cha mgoria putu hasemi mpaka huyo ametoka Saudia jambi, na yeye ndio atapewa mamlaka, atakusema ola huyu oho apode kora uteremkia hapa nyumba yako hii, baba alisema hapa, baba alisema hapa, baba alisema wewe bwana mkubwa gare, mzee alisema ni yako. Sasa sio utaanza kudharau. Bwana sio sana. Lakini yeye ndio amepewa roho ya mzee. Ha? Haleluya. Kuna mtu namsaidia hapo. Huyo ndio amepewa roho ya mzee na huyo ndio amepewa roho ya ile familia. Sasa mkimtatiza kwa sababu yeye ni mdogo, mtaishi na shida. Eh? Haleluya. Ama ni mwasukuma zaidi. Eh? Yeye ndio amepewa roho ya mzee na hiyo mwana asigilwa ki fungu na amepewa fimbo. Yeye ndio amewachua ile fimbo ya ile familia. Sasa nyinyi mkimkoroga, nyinyi mtakorogeka. Mtakuwa mko na kazi lakini hakuna baraka. Mtakuwa na watoto waliosoma lakini hawana kazi. Mtakuwa na wasichana warembo lakini hawataolewa. Maana kuna kitu ambacho kimetatizika pale. Bwana asifiwe sana. Hapo mbele inasema nini? Unifanyie chakula kitamu namna ile nipendayo, ukaniletee ili nile na roho yangu ikubariki kabla sijafa. Hapo mbele sasa nataka ujue kuna Rebeka wako amesikia. Haleluya. Ujue kwamba wakati unapotabiri mambo mazuri kwamba Bwana anaenda kunibariki, Bwana anaenda kuniinua, Bwana anaenda kunipeleka mbali, ujue kwamba kuna Rebeka wako, kuna roho ya Rebeka hapa inasikia. Haleluya. Sasa lazima wakati tunapoomba Mungu, wakati Mungu anaponena na wewe, wakati Mungu anaponena na sisi, ujue kwamba kuna Rebeka hapa anayesikia, anayetaka kubadilisha mambo yako. Biblia hapo inasema nini? Na Rebeka akasikia Isaac aliposema na Esau mwanawe. Basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo ayalete. Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akisema, angalia, nimesikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyia chakula kitamu ili nile na kukubariki mbele ya Bwana kabla ya kufa kwangu. Haleluya. Sasa hapa kuna mipango ambayo imepangwa na kuna mipango. Biblia inasema kwamba yeye alikuwa anataka amuombee, amubariki mbele za Bwana, mbele za Mungu. Haleluya. Sasa hapa kulikuwa na mpango ambao Mungu anataka kubariki huyu kijana, lakini kuna Rebeka hapa amesikia. Haleluya. Na ndiposa unakuta saa hii watu wanatafuta kazi, lakini kwa sababu watu hawajielewi. Mimi nimepata, nimejaza nini mtandao, ingia kwa mtandao na wewe utaingia www na finya kana kwa makunibonyera hai kwa bado dada kazi unapata. Hivyo ameenda. Kuja sikira mbeni zap ameenda majuu. Nasikia fulani yako majuu sahi. Kwani aliingilia wapi? Tena hata siku ya kukupigia simu anakuwekea Magic sound. Hello, hey. Bwana asifiwe. Nani mwenzangu? Mimi niko Saudia. Kwani wewe ni nani? Basi mimi naitwa fulani fulani. Basi mimi naitwa Florence. Jina la mwanamke. Bwana asifiwe. Lakini kuja kuangalia picha. Kweli mwenyewe. Kwa nini nazungumza na sauti ya mwanamume? Wewe ulijipatia mwenyewe. Rebeka ameenda na ameenda na kazi. Haleluya. Hapa kuna siri ambayo ya watu wa Mungu wanatakiwa wajue. Kama Mungu amenena na wewe na amezungumza na wewe, na kama ni mambo yako binafsi, usimwambie mtu. Haleluya. Hapa hata ukisoma Biblia inasema wakati Mungu alitokea Abraham, haleluya, akamwambia ndiyo, nimekupatia mtoto, lakini nataka huyu tena weke juu ya sadaka kubariki. Kama angemwambia mwanamke eh? Ukaya, hai, haleluya, haleluya, ora boshendere bosika. Hai, Mungu amenena kama ya dada, hii ni ngumu mbele kwa bwana baba. Hai, naona na naenda na mwana mpaka nafika ndukumu na nikabona namfunga na kamba kabisa na nkazerwa nifunye ndaka na ta imloleo miaka yoseme tumetafuta miaka yote namna hii kama unajua mwanamke angesema huo Mungu wako pengine ni majini bwana. Ai, hii miaka yote nimekaa na tumepata kaka moja, atena uende utoe sadaka. Yeah. Kungekuwa na vita tena kali. Hata ukipiga hesabu, huyu mama amekaa miaka 90 bila mtoto na amepata kwa kamuujiza. Tena kwa kamuujiza tena atunamletea maono ati nabone nimeona mtoto nikimfunga mguu na mkono na alafu natoa sadaka. Bwana sio sawa. Sasa yeye akanyamaza na akamezea. Na ikafika saa ya kwenda kutoa sadaka dhabihu yake katika mlima. Yeye akaenda nena mtoto mbele, baba, kwani kuni ziko wapi? Haya twende. Baba, kwani nini kondoo iko wapi? Haya twende. Baba, kwani kwa Sasa ikafika mwisho, amefika katika madhabahu. Sasa hivi, kuja mtoto wangu, timiza ahadi ya Bwana. Ga. Mawamba Abraham zigana mbili, usimchinje mwanao. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna baraka za Mungu ambazo wewe mwenyewe ukiambia mtu hizo zimeenda. Hiyo ndio siri. Haleluya. Nafsi najua kuna watu sahii wanapiga akili. Kumbe niliambia mtu fulani mambo yangu ikaharibika. Kumbe niliambia mtu fulani mambo ikaharibika. Kama niliwaambia mtu fulani mambo yangu ikaharibika. Hata unaona saa nyingine watu wanaume wana regret. Hata wadada wana regret. Ha, fulani nilimwambia fulani fulani ni nature kuwa na simu imewekwa road block, namba simu imebadilishwa namba. Siku ya kupokea simu nimesikia mwenzangu yule rafiki yangu ndio mwenyewe ameenda na mpenzi wangu. Tulimwambia mwenyewe. Bwana sio sana. Hai, unajua hii. Tunatembea na huyu ndugu anajua kuomba. Kwanza hai dada, hata dada umepata ndugu wa kuomba. Huyu naye anaona umepata, mimi nitapata badala yao. Rebeka kwa hapa nasikiza. Ngoja sikira pap. Kuishi. Kwa baki katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Utapiga kelele ya nini?
Rebeka amechukua. Rebeka amechukua. Haya, tunaenda tena kwa yule mzee nabii. Ametumwa na Mungu, ameambiwa nenda ufanye mambo na usikule wala usikunywe na usimwambie mtu. Na njia ile utakayoenda usirudi na hii. Haya. Fanya muujiza. Hai Bwana asifiwe. Hata kumbe na wewe ni nabii kama mimi. Hata hivi unajua nini, unajuaje? Niliambiwa na Mungu nikuje hapa nisikule wala nisikunywe. Hata niambiwa nisikuje na zile njia nimeona hata hizo njia si nzuri. Tarudi na njia zingine. Okay, sawa. Sasa nenda salama. Toka tuko na hatua kidogo. Tayari hebu katuma wa vijana wake. Hebu nendeni mumwambie yule mzee akuje. Mara. Hai, amani, tuko amani. Ni vipi? Malaika ameshuka huko amesema kuja ukule na ukunywe. Na tena urudi na njia ile ile umekuja nayo. Ha? Sasa kurudi, ambia, unajua mimi sikukuambia mambo mengi, hata mimi ni nabii kama wewe. Hata wewe sinafikiri umekuwa unaonyeshwa onyeshwa. Sasa ni vipi? Ha? Mapochopocho ndio hii. Walikule, wakakunywa, wakamaliza. Yule nabii mjanja akaanza kulia pale pale. Wewe, nimeona utafika makaburi ya babu zako. Umeshavunja amri ya Mungu wewe. Tumepigwa challenge. Sasa kuna mambo ambayo ni yako binafsi na Mungu. Haleluya. Umenipata? Mambo yako na Mungu. Ni mambo yako na Mungu. Biblia inasema nini hapo chini? Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akasema, angalia, nimesikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akisema, niletee mawindo unifanyie chakula kitamu ili nile na kukubariki mbele za Bwana kabla sijakufa. Basi mwanangu, sikiza sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Haleluya. Mapinduzi yameanza. Rebeka anapanga mpango ya kupindua. Nataka usikize sasa amri yangu. Yule mwanamke anasemaje? Enenda sasa kundini ukanitwalie bwana mbuzi wawili walio wema, nami nitawafanya chakula kitamu cha baba yako namna ile apendayo. Unanipata sasa? Hapa kijana anakuwa na wasiwasi. Unajua ndugu yangu ana manyoya mengi kwa mkono mpaka kwa kifua, na satanipapasa, na hata wakati wa kunihagi satasikia. Hai. Mama anasemaje? Yakobo akamwambia Rebeka mamaye, Esau ndugu yangu ni mtu mwenye malaika na mimi ni mtu laini. Labda baba yangu atanipapasa papasa, nami nitakuwa machoni pake kama mdanganyifu, nami nitaleta juu yangu laana wala si baraka. Rebeka anasemaje? Mama yake akamwambia, laana yako na iwe juu yangu. Halo, mapinduzi. Anasema kwamba hiyo laana isikupate mwanako, leka ipate mwana, maana huyu mwana endelea kufa. Na mimi ni mzee naenda, wacha hiyo laana ibaki na mimi, lakini upate kile kinataka upate wewe. Haya. Hapo nasemaje? Mama akamwambia laana yako, haya twende. Akaenda akawatoa, akamletea mamaye. Mamaye akafanya chakula kitamu namna ile aliyopenda babaye. Kisha Rebeka akatoa mavazi mazuri ya Esau. Mimi nilipata hapo sasa. Mavazi mazuri ya Esau. Mavazi mazuri.
Yameenda. Haleluya. Mavazi yamefanya nini? Yameenda. Ndio ubaki ujue sasa challenge ya shetani na challenge ya madhabahu vile inafanya nini. Mavazi yako mazuri ambayo ile unayoyapenda, ambayo hata ukiwa nayo unabariki. Yaani hata ukienda kanisani na hiyo nguo unasikia kubariki. Hata ukienda nayo kama ni kwa naitwaje, kwa sherehe, hata unasikia kubarikiwa, hata unasikia mama fulani anakuambia, hey, mama leo umekuwa poa. Sasa hii ni sawa. Ai, na hii ulishonewa wapi? Bwana siwe sana. Hebu geuka dada. Ni sawa. Nguo imeenda. Nguo ya kwenda ofisini imeenda. Nguo ya kwenda harusini imeenda. Nguo ya eventi imeenda. Twende hapo mbele. Nasemaje? Ndugu yangu ni mtu mwenye malaika, sawa. Labda baba yangu atanipapasa papasa haya. Mama yake akamwambia, laana hiyo ikue juu yangu. Akaenda akamtoa akamletea mama yake, mama yake akafanya chakula kitamu namna ile alipendazo. Kisha Rebeka akatoa mavazi mazuri ya Esau mwanaye mkubwa aliyekuwa naye nyumbani, akamvika Yakobo mwanawe mdogo. Haleluya. Hivyo kama ni harusi imeenda, nyavu imeenda, imevishwa mtu mwingine. Biblia hapo inasema nini? Naye akampa Yakobo mwanawe mkononi mwake hicho chakula kitamu na mikate aliyoifanya. Akaja kwa baba yake akasema, babangu. Akasema, mimi hapa, unani wewe mwanangu? Yakobo akamwambia babaye, ni mimi hapa, ni mimi ni Esau mzaliwa wako wa kwanza. Nimefanya kama ulivyoniambia. Ondoka afadhali ukae kitako, ule mawindo yangu, ili roho yako inibariki. We Isaac akamuuliza mwanao, imekuwaje umepata upesi namna hii mwanangu? Akasema, kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha. Haleluya. Hapa yeye anakuja tena na jina la Mungu. Vile ulinibariki asubuhi nikiondoka niende mawindoni, huyo Mungu amenifanyia muujiza. Kwa sababu mzee alikuwa haoni, anangojea sasa abariki. Basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa akasema, haleluya. Sasa nataka ujue hapa kidumbwendumbwe. Yakobo tayari chakula unajua tayari kimeshaliwa, tayari amebariki. Sasa hapa anafanya nini? Anapapaswa papaswa ili sasa afanye nini? Wala hapa inasemaje? Basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa papasa, akasema, sauti ni ya Yakobo, lakini mikono ni ya Esau. Haleluya. Sauti ni ya Kocheni Mwanika, lakini mikono ilibadilishwa. Sauti ni yako Getirudi, lakini mikono na miguu ilibadilishwa, na nguo si yako. Nguo inanuka. Sikia anasemaje? Nguo inanuka harufu ya Esau. Nguo inanuka ya mchumba ule ambaye alikuwa si wako. Ilibadilishwa. Wala hakumtambua, kwa maana mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau ndugu yake, yenye malaika. Basi akambariki. Baraka zikashuka kwa mwingine. Haleluya. Pini valaina taminiva shanta riminia antabileva. Leo nataka kurudishia mtu Baraka zake zilizoenda
Amen.
zikaanguka kwa mtu mwingine, na huyo mtu akanunua magari kwa ajili ya Yintarima, na akauliza, kwa nini nasikia sauti?
Amen.
Sauti ni kweli ni yako, lakini nguo je? Haleluya! Nguo je? Wapendwa, kuna mambo yalifanyika hapo katika ulimwengu wa kiroho. Maisha, nataka ujipime sasa. Maisha unayoishi sasa, je, ni maisha ni yako ama ni maisha yaliyopenduliwa? Sasa mpaka ukubaliane na neno la Mungu kwamba Believer imefika mwisho, watu wa Mungu watafute baraka zao mahali zilipotea.
Amen.
Pini Mantarivel Alimilia Alaya Libintavel. Kama Mungu alifungua mbingu na akamwambia Yakobo, wakati mmoja alienda kulala, akaona malaika wanashuka na kupanda kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Lazima leo mahali baraka zako zilienda, mahali walienda wakajifungia, lazima kubomoke.
Amen.
Nimekuja na ujumbe, hata wale wako huko wananiangalia katika mtandao. Nimekuja na ujumbe kwamba kazi ambayo unayofanya pengine ni ya kufanya cleanness, si yako. Una certificate ya kuruka na ndege, una certificate ya kutengeneza ndege, una certificate una certificate ya kupeleka meli, lakini unaenda kufanya kazi ya walimu. Ilibadilishwa. Nasikia mtu kufunguliwa. Kama watu watasikia neno la Mungu, kama watu watakubali kwamba maisha ninayoishi si yangu, nimebadilishwa maisha yangu, nimechelewa katika safari yangu, nimechelewa kwa baraka zangu. Ungekuwa umemaliza kazi kubwa ambayo Mungu aliwachilia uweze kufanya, lakini kwa sababu ulibadilishiwa, ulipewa B badala ya A, ulipewa C badala ya B. Sasa uweze kuelewa, lazima ukuwe na uchungu. Siku moja nilikuwa nikizungumza hapa kwamba ninakuwa na uchungu mkubwa kwamba hata wakati walijua nimeendelea kufanya kazi ya Mungu, walisema wenyewe kwamba wewe tulikuwa tumekufungia kabisa, tulikuwa tumekufungia katika black book ya umaskini, lakini tunaona sasa huyo Mungu wako ni Mungu wa kweli.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Wapendwa, tutafute huyu Mungu ambaye anaweza kabadilisha mambo yaliyobadilishwa. Hapa Rebeka anaingia, kidege anaingia, anabadilisha, lakini kuna Mungu anayeweza kabadilisha.
Amen.
Piniva light alimenta pino shine and traveli venta piniva and ladi ventine. Kama watu wa Mungu watanyenyekea na kusikia sauti ya Mungu, Mungu atashuka mwenyewe. Lipinta diventa diventine and limini veshine. Waisraeli wakati walipotaka kumtafuta Mungu, Mungu alikuja mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Wakati Musa alipoitisha akasema, Mungu, watu wako wamesema wamechoka na nyama, wamechoka sina mana, wanataka nyama. Nenda waambie wachukue, lakini wasizidishe. Wale waliozidisha walikuta zimeoza asubuhi. Kwa hivyo Mungu yule aliyekuwa na Musa, ndio mimi wanaeleza watu, Mungu aliyekuwa na Musa hajaenda mahali.
Amen.
Mungu aliyekuwa na Musa jangwani, wakati watu wa Mungu wanakula na kushiba na kusaza, hajaenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini watu wa Mungu wanalala njaa na wanasema ni wa Mungu? Kuna mahali wameenda wakabadilishiwa mambo.
Moja mtu akakuja, bana, oh, injili yako imetesa. Na mtu ameokoka, injili yako bwana inatusumbua, punguza kidogo. Leo sasa ndio itaenda juu sana. Ati nipunguze? Ona, ulimpatia tikiti ya kutoka huko kuja mpaka. Ai, kumbe ndugu, injili sera sera kidogo. Bwana asifiwe sana. Kanisa la Mungu liliwachwa na nguvu kamili.
Amen.
Maana Yesu alijua watu walibadilishiwa mambo, watu walibadilishiwa maisha. Unaweza kukuta mtu kazi yake ilikuwa ni kazi kubwa, lakini unaanza kumkuta kwa spana huyu. Kama siku moja, nakumbuka siku moja pale Voi, mtu aliyekulia pale katika ile mashini ameijua na ameshaijua kabisa. Hata akifunga macho namna hii anashika chuma anasema hii chuma sijui ni iko sawa, imeregea hii. Akaletwa mtu ako na makaratasi mengi tu, akakuja akakuta yule jamaa amevaa overall nyeusi nyeusi tu. Unajua mimi ndio nimekuja mimi ndio mkubwa hapa. Yule jamaa naye mchizi chizi kidogo akasema, wewe ndio mkubwa. Badala yetu ni wewe ndio mkubwa. Mkubwa ni nani? Mwenye makaratasi ama mwenye spana? Kwani wewe unasemaje bwana? Sawa. Kazi si ndio hiyo. Jamaa ikafanyika mambo. Mashini ikaharibika kidogo tu pap. Jamaa katoka pap akaenda zake. Kaenda kutafuta changa zake na kukula. Kutafuta. Simu inaipiga na kazi. Kwani tunaitwa kazini? Mashine haisagi. Che haisagi. Yule mkubwa wa kampuni akuja, wapi bwana, wapi nini? Kwani mashine imenyamaza? Unajua ni gharama kubwa hii tutapata. Oh, ni. Na sio ulisema uko na makaratasi unaweza tengeneza hii mashine. Lakini nilikuwa nataka yule mwenye anakaaga hapa. Kapigwa kaenda kutafuta. Tafuteni mtu, hata pokea simu, tafuteni mtu. Bwana, najua unaitwa na mkubwa huko sijui nini. Yule mwenye makaratasi yuko. Hata kwanza ndio amependeza, mwambie kwanza hiyo, si unajua namba zangu, weka kilo 2 ya nyama hapa na changa yangu chupa moja ndio nikuje. Simu ilipojaa ndio akaenda, bwana sijui nini, sijui nini. Sio ulisema. Bwana sio sana. Ulisema wewe unajua kazi na umeandikwa tena mshahara kubwa kuliko mimi. Sasa utengeneze. Nimekula nyama nimeshiba, lakini ni wewe utengeneze, si mimi, maana siko na makaratasi. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka nikwambie nini? Nataka nikwambie kuna mambo ambayo yamebadilishwa. Mtu ambaye naye kuja kukutesa, yeye hajui. Anang'ang'ana na ile nyota yako. Haleluya. Anang'ang'ana na ile nyota yako. Anang'ang'ana na yale maono yako. Anang'ang'ana na zile ndoto zako. Haleluya. Yusufu akiwa mtu wa Mungu, pale alipitia na kuteseka, lakini kwa sababu yeye alichunga neema ile Mungu alimpatia. Haleluya. Kwa hivyo hata nataka nikupatie changamoto hii. Wakati unapoona unateseka, kuna watu waliokaa njama na kuzungumza kwa ajili ya maisha yako, lakini wewe usipoteze mwelekeo ya kumtafuta Mungu. Haleluya. Usipoteze nafasi ya kumtafuta Mungu. Huyu Mungu anasikia, anajua jina lako, anajua unapitia nini. Hata yule aliyetupwa huko jangwani, maji yameisha, malaika alimwambia songa mbele, hata kama maji imeisha, Kiko mbele. Haleluya. Mpendwa, kuna kisima kiko mbele. Usisimame, nenda mbele. Nenda mbele kwa maono yako. Nenda mbele kwa ndoto yako. Hata kama wameibadilisha leo, Mungu anaenda kubadilisha mambo mapya kwa ajili ya maisha yako. Maana ninapatia Mungu amezungumza mambo mengi kwa ajili ya mwaka huu, kwamba mwaka huu hatutabaki vile watu wanafikiria. Haleluya. Nasikia kukuambia kwamba Mungu ananiambia kwamba nikuambie hatutabaki vile walivyokuwa wanatuita majina. Pini velindani ante pini veshine and la pino vaklenta Santa Rivel ontariminia. Kama watu wa Mungu wamekusanyika kwa ajili ya Mungu, lazima Mungu anashuka ndiva ntaribinia ili aweze kuwaongoza njia. Nasikia kuhisi nguvu ya Mungu na kuhisi uwepo wa Bwana na kuhisi kwamba tunaenda mbali. Badilisha mawazo yale ya ati hii haiwezekani. Badilisha mawazo kama yule mtu aliyekuwa katika kisima cha Bethesda miaka 38. Yesu anakuja anamwambia kuja godoro lako uende. Anaanza kumwambia uswi hata baba ndendeke hapa fuye, hata baba ndishinda sui nini, niko hata nimebaki mjana, hata kuna mtu ngunzikana ba. Bwana anaongeza watu miaka yao. Mimi wanaambia watu hatuwezi enda mbinguni ririri kama paka zimekunywishwa maziwa ya sumu. No. Hiyo nilikataa. Nilikataa na hatuwezi enda huko na magonjwa. Atukue mgonjwa paka bantu wende mbele simanya ini imeulala. Watu wa Mungu, acha niwaambie mambo ya Mungu. Watu wa Mungu si watu wale wa kwenda pa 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 pa. Kuja kulonda ndolo roba ngata bwana wewe. Hai. Paulo wakati alipokuwa anaambiwa sasa bwana nabona uka kwa bona kushamusi ngo kwa begenda. Biblia inasema kwamba miaka 3 bado Bwana anamtayarisha na akasalimia makanisa yake yote, na mahali pengine alienda akakuta wanabii wanaomba, wamefunga na kuomba. Akasimama huyo nabii na akachukua, kuna mkanda nani alikuwa anapenda kufunga hapa sana, Paulo kaufunga hapa, akamwambia mtu aliyefunga mkanda kama huu naonyesha akifika Yerusalemu walienda kwa Bwana. Paulo akasimama akamwambia msinivunje moyo, kabona naenda kwa Bwana, kazi ya Bwana. Kabona kwa kazi ya Bwana, kazi ya Bwana. Simon Petro pia kusoma Biblia inasema kwamba alitayarishwa na Bwana. Kwa nini sisi ambayo ni watu wa Mungu hatutayarishwi na Bwana? Kazi yako kulonda kiantini fuye kala. Hey. Sisi si watu wa hapo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lazima utoke huko. Lazima uondoe sisi signal za hao watu kabisa.
Amen.
Kwa leo nani Bwana Mungu? Ona lele bona baba swi na mkoba wa mwange kasishuko kilisha. Ai. Mokonja makinomo. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo wapendwa, lazima uweze kukubali neno la Mungu, na ukikubali neno la Mungu, neno la Mungu linakuponya, neno la Mungu linakubadilisha maisha mapya, uweze kuwa na maisha mapya, uweze kukubaliana na Mungu. Na wakati Mungu anafanya mambo yake, anakuonyesha kwamba wewe ni wangu na nitatembea na wewe na nitakupigania kama ni maadui, na nitakutetea na nitakuokoa kwa maadui na nitakuzingira. Biblia inasema kwamba nitaweka hema nyumbani kwako ambaye ni ya malaika wa kukulinda. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo lazima Mungu anakuachilia, kila mtu atapewa security yake. Lakini sasa wewe utakuwa ni mtu wa wasiwasi. Ona nasikia sasa hivi ingia kwako. Wewe bado ungali unaogopa wacha. Haleluya.
Amen.
Ukiwa umeelewa neno la Mungu, hakuna siku mchawi anaweza akakubebesha. Mimi siku moja nilikuwa naambia watu, kama ni mchawi kamili, hey! Mwingine alijaribu, nina kosha mkosi, wewe bonya bonya. Hii mzira. Mimi nikasikia katika kiroho, watu moche ndrogua. Wale watu unaenda kupiga apostol na kifua gaga gaga na kwa duma. Hii. Wewe shauri yako Bwana. Bwana Yesu. Na unajua umepewa, Mungu amekuachilia, umepita kwa malaika za apostol, wewe ndo kumkabe kifua, lakini kwendo tunafuatana na wewe. Ufiki nyumbani. Ya kukaba shoti. Bwana Yesu sana. Unajua watu wa Mungu, kama unasimama na Mungu, watu wa Mungu wanachungwa na Mungu mwenyewe. Unaona Biblia inasema kwamba Paulo alipokuwa katika meli ili nini, Mungu akamtokea akamwambia meli itaharibika kabisa, lakini hakuna mtu atakayepotea. Yeah. Hata unaweza kuona gari, hata gari imegaragara imegaragara, lakini hakuna mtu ataumia, kwa sababu kuna security ya watu wa Mungu, na Mungu anafanya hivyo ili watu wamjue Mungu. Bwana atubariki sana. Simameni. Nataka sasa ujitayarishe kwa maombi. Nataka kuingia kwa maombi sasa. Najua kwamba umekuja kwa ajili ya kuomba na kwa ajili ya kuombea. Hata wengine wametumwa ili waweze kuwaombea.